Kucheza huko.
Kampeni dhidi ya dhulma dhidi ya mtoto wa kike ikiendelea katika eneo la Kajiado, haswa mpakani, wakati huu wa likizo. Mbinu ya ukeketaji pia imebainika kubadilika licha ya baadhi ya wanaokeketa kuasi mila hiyo. Kampeni hizo za uhamasisho wa mara kwa mara zinalenga jamii katika msimu huu wa likizo ambapo ukeketaji wa mtoto msichana unaendelea na wengine kuvushwa mpakani kufanyiwa ukeketaji kisha kurejeshwa nchini. Katika eneo la Olngulului, Kajiado Kusini, wakazi wakiwepo wazee wa mitaa, viongozi wa kanisa, idara ya watoto Kajiado wamefanya uhamasisho dhidi ya dhulma kwa watoto unaoendelea kwenye vijiji vya mpakani.
Tuna changamoto kubwa kweli kwa sababu ya kitu ambacho tunaita cross border FGM. Maeneo hii tumepakana na Tanzania, na pande ya Tanzania hakuna hamasisho kali sana kuhusiana na kuacha ukeketaji wa watoto wasichana. Na pande ya Kenya unapata tumeweka mikakati mingi ambayo inazuia kazi hiyo kufanyika. Lakini kila kitu kizuri hakikosi dosari. Unapata wakati mwingine watu wengine ambao hawajapendelea sana injili hii wanapeleka watoto mpakani, wanawavukisha mpaka, wanaenda wanatairisha watoto. Watoto wakishapona wanarudishwa pande hii ya Kenya.
Katika kipindi kama hiki cha holiday tuna wasiwasi sana, na ndio naona tumetoa hamasisho kama hii, maana wakati huu ndio wanatahiriwa sana, maana kwanza hii ni long holiday, najua inachukua muda mrefu, so huu ndio wakati ule ambao wanawaficha, wanawatahiri. Siku hizi hata hawafanyi sherehe kama zamani. Siku hizi wanaenda wanaficha, unasikia mtoto alienda kutembea kwa shangazi yake, kwa labda kwa grandmother wake, lakini kumbe ameenda kufanyia hilo jambo. Lakini wale tunafikia tumeona wakibadilika na hata watoto wenyewe wakikataa jambo hili.
Na tumeweza kufika kila village ama zone. Tuko na zones kama 6 na tumeweza kufika yote, na tumeona ukeketaji ya msichana imekuwa chini.
Haswa watu wa boda, mahali mi nafanya kama CCF, watu siku hizi wanafanya, imetulia, imepungua kwa kiasi fulani, kwa 70%, lakini kuna wale wanaficha. Mtoto mdogo hawa PP1 na PP2, mi ni mwalimu wa PP1. Hawa watoto nafanya socialization na wao, wananielezea ngogo, mimi ameniambia kuja kuna kaugonjwa kamejificha mahali, na ndio maana siku hizi ukuli vizuri, wanamfanyia nini? Wanamtahiri. Naye ukimuuliza mtoto anasema mimi sikutahiriwa, nilifanyaje? Nilitibiwa.